Na Devi amekuja akasema tu ile mambo ambayo imekuwa ikiguruma this week. Sisemi form 4 peke yake ndio wanatumia, hata form 3 nilikuwa nimesema one day. I think it was on Monday. Grade 10 bado nitatafuta nafasi. The drugs are affecting the young people. And mi nimesaidika sana. I have this passion ya kujua more about drugs na ninaendelea tu nikiongezea ujuzi. So ninajua some years to come mi ndiye nitakuwa natembea kwa mashule nikiambia wanafunzi what Devi is saying today.
Pigeni makofi.
Amniambie amen. Because I have passion on this. Nimewitness watu wengi sana wakiumia. Umesikia kunao mpaka wanaua watoto, kunao wanakufa when they are still young, na kunao wanakuwa wendawazimu. Nimewapatia so many examples of young men ambao wamekuwa wendawazimu because of the drugs. Please let us be sober. Na nasikia kuwa umefurahia sasa. You are now sober? Yeah. Be sober. Hii ndio maisha. Na tukaambiwa pia tuende kwa Mungu, si ndio? Si hata asubuhi tulisema hivyo. Let us love God. Let us respect him. Mambo ya madawa tuweke mbali sana. Mwalimu ameongea mambo ya kansa. Si hiyo tu peke yake, hata form 4 wanakumbuka nikiwaambia about that. Cervical cancer. Still, hao watu ambao wana smoke, wewe unabeba so many cancers in you. Kuanzia kwa mdomo, mouth cancer, mpaka lips zinapata cancer, throat inapata cancer, lungs zinapata cancer. You can imagine all this. Digestive system yako yote inaumia, inapata cancers kutoka hapa kwa mdomo kuteremka yote. Now, kwa nini tunajiweka kwa shida? Na tumeambiwa na David kuwa yeye alianzia tu hivyo kimchezo mchezo. And I'm sure when you are starting, haikuangi tu your own discovery, it is through a friend. Na ni friend anakuambia try this and you try. Then later unafika hiyo stage ya addiction na inakuwa baya sana. Sasa tena ukitoka addiction ndio huyo wewe umeenda kwa crisis. Crisis ni mwenye sasa huyo anaanguka anakufa tu. Huyo amefika mwisho. So before tufike hapo, we can change, we can reform. Isiwe tu tutakuwa tunaenda kupea watu hadithi kuwa I did this. Why can't we now create another story tuseme I was told na nikaacha. Sawa sawa. So we do that. Kuanzia hawa and sana sana grade 10 huwa inaanzia hapo. Now you are informed to. Kawaida tumekuwa tukiona most of the people who are starting drugs, they start in form 2. Na nyinyi sasa ndio mko kwa hiyo age. Wale ambao tulikuwa tunaita form 2. You are now in grade 10. Hii peer pressure usikubali kuaffect. Usikubali kuambiwa na mwenzako tumia. Na tumeambiwa hiyo yote. Na mimi nafurahia sana sababu hata wasichana wamesikia. Another thing wasichana nitawaongezea. Kama wewe unatumia drugs na utapata mtoto, unajua utajifungua kalewa. You know that. Lazima. Hawezi ukawa una tei na umepata mimba, hako katoto ndiko kanatoka na zile jeans tulikuwa tunaambiwa na Evans. Haka katoto kakipata tu nafasi kaonje kidogo, addiction papa. Yeah? So be very much careful when you are doing those kind of things, sababu una affect hata hiyo generation nyingine. Na ujue sasa mtoto wako akizaliwa hivyo ako.